Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Mihwena Justin Mapembe, ni mwanaharakati mtetezi wa haki za binadamu kutoka shirika linaloitwa ATPE, Alliance on Traditional Practices and Women Empowerment, ambaye ni memba katika mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia. Ni muhimu sana kuwa na wanawake watetezi kwa sababu wanawake wengi hasa walioko pembezoni wanahitaji kutambua haki zao, lakini hata pale wanapofanyiwa vitendo vya kikatili waweze kujua wapi wanapeleka taarifa zao, zinachukuliwaje na wanaweza kusaidiwa vipi katika kufanya taratibu nzima za kupata utetezi. Lakini vile vile sio tu kupata utetezi, tunaiomba vile vile serikali ione umuhimu wa kuwalinda wale wanawake watetezi wa haki za binadamu ambao tunafanya kazi hizi. Inapotokea mwanamke amesimama kumtetea mwanamke mwingine, basi ionekane kwamba yule mwanamke yupo kwa ajili ya kumtetea yule mwanamke mwenzie na si kwamba ana interest nyingine. Serikali na hasa vyombo vyetu vya kutunga sheria kama Bunge vitusaidie kuweka sheria ya kuwalinda hao wanawake watetezi pale wanapofanya shughuli zao, wasionekane kwamba wanaenda against na kitu chochote, bali watambulike kwamba nia na madhumuni yao ni kuweka usawa wa kijinsia katika nchi yetu.
Mimi jina langu naitwa Raha Kereji Elhali, ni mkurugenzi wa taasisi ya Bridge to Justice Foundation inayojishughulisha na masuala ya utetezi wa haki za binadamu hususan wanawake na watoto. Sisi bwana, tunapofanya kazi zetu hizi kunakuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, vitisho wakati mwingine vya kiserikali, vya kijamii, lakini hasa hasa sisi ambao tunafanya hizi kazi tunaona kwamba mifumo yetu ya hapa nchini kwetu haijatuweka sisi katika hali ya usalama zaidi tunaofanya kazi ya utetezi, kwa sababu sheria hazijatungwa. Kwa mimi nashauri serikali ituangalie sisi ambao tunafanya kazi ya utetezi. Kwetu sisi ni mageni wanawake kufanya utetezi kwa sababu ya namna ya makuzi ambayo tumekuwa au mifumo ambayo imewekwa, mifumo dume ya hapa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi wanawake wengi tumeingia kwenye kazi ya utetezi wa haki za wanawake, lakini sisi wenyewe hatuna mifumo ya kutetewa. Kwa hiyo sasa sisi tunaomba serikali itengeneze mifumo ambayo itatutetea sisi watetezi, kuona namna gani madhara yanapotukumba, basi serikali iende moja kwa moja kututetea sisi watetezi, maana madhara ni makubwa na tunaona jamii zinapopata athari mbalimbali katika hizi kazi zetu. Nimesha kukumbwa na changamoto hasa kwenye mitandao kabla sijapata mafunzo, lakini imekuwa ni changamoto kwenye mitandao ya Instagram, WhatsApp, mtu anakutumia matusi, kashfa nyingi, lakini wakati mwingine pia hata kijamii, vitisho mbalimbali ambavyo tunakutana navyo, unapofanya hivi tutakufanya hivi, wewe kwa sababu mwanamke, kwa nini unatuingilia kwenye majukumu yetu? Wakati mwingine wengine wana nafasi kubwa kwenye serikali, inawezekana ni ndugu zao. Kwa hiyo unapofanya yale unapata athari kubwa, lakini serikali ingeweka mifumo imara, nadhani tusingeweza kuvunjika moyo na kurudi nyuma. Sasa tutasonga mbele na kuendeleza hili gurudumu la utetezi wa haki za binadamu.
Kwa jina naitwa Matogola Anna Mzava, ni mkurugenzi wa Organization of Youth Against Risk Behavior, pia ni mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye UN. Nimekuja kwenye training ya wanawake watetezi wa haki za binadamu kwa sababu mimi ni mmoja wapo ambaye ni mwanamke mtetezi wa haki za binadamu. Tumekuja kuja kujifunza namna ya kujiprotect sisi kama watetezi wa haki za binadamu kwa sababu tunakutana na mambo mengi sana. Unapokuwa mwanamke mtetezi wa haki za binadamu, kuna vitu ambavyo unafuatilia, unakuta labda kesi labda za ubakaji au za vitu kama hivyo ambazo kidogo ziko sensitive. Sasa usipojua namna ya kujiprotect au labda kuna masuala ya mirathi na nini, unakuta watu au masuala ya ambayo unakuta ndugu wa labda wa mume ambaye mke labda amedhulumiwa masuala ya mirathi, wanaweza kuwa wanakufuata, wanakutishia na nini. Sasa lazima ujue namna ya kujiprotect. Sasa wao tumekuja kufundishwa mbinu mbalimbali za kuweza kujilinda. Kuna hizo kwamba ukiwa kwenye mazingira kama ya kutetea haki za binadamu ufanye nini ili usipate usishambuliwe au usifanye chochote kibaya. Ila pia kuna umuhimu mkubwa sana kwa kuwa na wanawake watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu mwanamke yani akifanya kazi kwanza yuko committed, ni mtu ambaye yani anazingatia sana hicho anachofanya, na pia ni yeye ndo mama, tuseme mama, mwanamke ni mama wa familia, ni nguzo ya jamii, yani anafanya kazi kwa uaminifu, alafu yeye ndo anayejua matatizo kwamba Kwamba ukimkosea mtu inakuwaje, kwa sababu yeye ndio anakuwa na watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni mwepesi zaidi kutetea familia na kwa urahisi zaidi kuliko mwanamume tuseme, kwa sababu most of the time yeye ndo anakuwa analea familia na vitu kama hivyo. Ila pia ningependa kutoa ushauri kwa serikali kwamba mpaka sasa hivi hatuna specific, yani hatuna law, hatuna sheria ambayo inawalinda hao wanawake watetezi wa haki za binadamu. Tulikuwa tunaomba, yani kama juzi walipopitisha hizi sheria za hizi tatu, hizi nne zilizopita juzi, tunaomba kama inawezekana ongeze na hii sheria ya kutetea haki wanawake watetezi wa haki za binadamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.